Kwa majina naitwa Peter Sarwat, ni afisa kilimo kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, ofisi ya mkoa wa Mwanza. Tuko hapa katika maonyesho ya Nyakabindi. Naomba tu niwakaribishe katika maelezo kuhusu kitalu nyumba. Kitalu nyumba hii ina urefu wa mita 15 kwa 8 kama mnavyoona, na kwa ndani ina matuta 6. Kitalu nyumba hiki kinaonyesha umwagiliaji kwa njia ya matone, kwa maana ya kwamba kila unapoona mmea ulipo kuna tundu ambalo linadondosha maji kwa njia ya matone. Mara nyingi ukiangalia kwa kule nyuma unaweza ukaona tuna tenki ya maji ambayo ina ujazo wa lita 1000. Kwa eneo lililoko hapa, ukifungulia lile tenki la maji lina uwezo wa kumwagilizia hili eneo kwa muda wa masaa 2. Baada ya masaa 2 unaenda unafunga mpaka siku nyingine inayofuata. Mazao yaliyopandwa hapa kama mnavyoona mbele yenu ni haya yanaitwa loshu, kama mnavyoona hapa kwenye kibao ni loshu. Loshu ni jamii ya sukuma wiki. Haya mazao ya upande huu ya loshu yamepandwa tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo mpaka leo ana kama siku 31 au 32. Na nafasi ambayo imetumika hapa mstari hadi mstari ni sentimita 60. Yaani mstari moja mpaka mstari mwingine ni sentimita 60. Katika mstari sasa mmea hadi mmea ni sentimita 40. Na muda wa kukomaa haya mazao aina ya loshu ni miezi 2. Yaani wakati huo atakuwa ametoa na mbegu kabisa na amekomaa. Na mavuno kwa ekari moja, mkulima akilima haya mazao kwa ekari moja anaweza kuvuna tani 6 hadi tani 7. Faida ya kutumia umwagiliaji kwa njia ya matone. Kwanza, urahisi wa kuweka mbolea. Mtaalamu wa kilimo, mkulima tunashauri ategemee zaidi wataalamu wa kilimo. Kuna hesabu anapaswa azifanye ili ajue kiasi gani cha mbolea kinaweza kikaingia katika tenki ile la maji, ambapo ukifungulia maji anakuja na mbolea moja kwa moja kwenye eneo lililopo mmea. Kwa hiyo unatumia mbolea sahihi kwa sehemu sahihi ya mmea, sio ile ambayo unaweka tu alafu kuna eneo fulani ambalo halina mmea unakuwa unapoteza mbolea. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, upigaji wa uzuiaji wa wadudu. Hii kitalu nyumba inazuia wadudu wasitoke eneo la nje na kuingia eneo la ndani. Kwa mantikio, vurugu za nje za wadudu haziwezi kuingia huku ndani. Hata akiingia ni rahisi, unaweza ukapiga dawa mara moja na unakuwa unaokoa hata pesa. Ya tatu ni magonjwa. Kitalu nyumba ina masharti ya uingiaji. Mara nyingi kwa baadhi ya mazao tunawekaga visafisha miguu pale nje, inaitwa Jix solution. Ukiingia huku ndani maana yake miguu yako haiwezi kuingia na bakteria wala virus ambao wanaweza kusababisha wakaleta magonjwa kwenye mazingira ya ndani. Kwa hiyo ni vigumu sana magonjwa kuingia humu ndani kwa sababu ya mazingira yaliyowekwa kwenye sehemu ya kuingilia. Kingine ni swala la magugu. Hauwezi kutumia hela nyingi katika kuzuia magugu kwa sababu kitalu nyumba mara nyingi eneo la wazi linawekewa vitu vinavyoitwa mulching material kwa kitaalamu. Kazi yao ni kuzuia magugu yasiweze kuota. Kwa hiyo gharama nyingi zinakuwa hazitumiki kwa ajili ya kuzuia magugu. Kitu kingine ni matumizi ya fedha kwa maana ya nguvu kazi ya binadamu. Kitalu nyumba haihitaji nguvu kazi nyingi. Ni mtu mmoja wa kufungulia maji alafu na kusave, wewe unaenda kufanya shughuli zingine za kiuchumi katika maeneo mengine, alafu unakuja unafunga maji. Kwa upande wetu sisi tunatoa huduma kwa sababu kwa upande wetu tunasema ni waajiriwa wa serikali. Kwa hiyo sisi tunakuwa tayari kuhudumia wananchi muda wowote na saa yoyote, isipokuwa tu mwananchi ajue tunapatikana wapi. Kwa mfano kwa sasa hivi Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imeshuka kwenye ngazi ya mikoa. Kila mkoa inakuwa na ofisi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Kwa mantikio wakulima, huduma imeletwa sana, imesogezwa sana karibu na wananchi. Wananchi zamani tulikuwa tuko kwenye kanda, kwa hiyo unakuta tunahudumia mikoa mpaka 6 kwa kanda ya Mwanza kwa mfano. Lakini sasa hivi mikoa yote ya kanda ya Mwanza ina ofisi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Kiasi kwamba sasa wakulima katika mikoa husika wanaweza wakaenda pale na wakapata maelekezo sahihi kuhusu teknolojia sahihi ya umwagiliaji kulingana na aina ya eneo lilonalo na chanzo chao cha maji.
Mimi naitwa Mhandisi Daniel Manase, ni kaimu mkuu wa kitengo cha ukaguzi na udhibiti ubora wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Kilimo cha umwagiliaji ni kilimo ambacho ni cha uhakika na kinakuwa na matokeo chanya ambayo yanaonekana kwa macho wala sio ya kuficha. Sasa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji toka ilivyoanza mwaka 2015 imefanya shughuli nyingi kubwa ya kuendeleza eneo Iliyokuwepo mpaka kufikia sasa. Nadhani maelezo mengi nimepata kwa mkurugenzi, lakini tuna eneo ambalo linamwagiliwa la hekta 694,715. Katika hizo uzalishaji kwenye maeneo ambayo tumeendeleza kumekuwa na tija kubwa na kumekuwa na ongezeko la uzalishaji. Na katika kuchangia pato la taifa tumeona kwamba kuna uzalishaji tukianza 2014 15 uzalishaji wa mchele kwa tani milioni 1,600,000 na kitu, lakini kufikia mwaka jana uzalishaji wa mchele umefikia tani milioni 2, na msimu huu wa 19-20 tunatarajia kwamba uzalishaji wa mchele utakufikia tani milioni 2,900,000. Ukiangalia hiyo kwamba kuna ongezeko kubwa la uzalishaji wa mchele, na hii ina maana nini katika pato la taifa au katika uchumi wa taifa? Sasa hivi ile fedha ambayo tulikuwa tunatumia zamani kuagiza mchele kutoka nje inaelekezwa kwenye sekta muhimu, sekta ya afya, elimu na mambo mengine, ujenzi wa barabara na miundombinu mingine. Kwa kumekuwa na ongezeko, tuna mchango mkubwa katika hilo. Sasa hivi chakula tunajitosheleza, na sekta ya kilimo ya umwagiliaji inachangia asilimia 24 ya mazao ya chakula ya kilimo.